Je, umepata ondoleo la dhambi? Je, unategemea kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Kama utakuwa umebatizwa, basi tubu. Tubu. Usione aibu kutubu. Yesu Kristo ametupa fursa ya kutubu tunapokosa, ili tuikimbie jehanamu, ili tuikwepe jehanamu. Ni kutubu. Lakini tusipotubu, dhambi ile inatutengenezea njia, inatuchongea njia, inakuwekea na lami ili usijikwae uende jehanamu vizuri. Ndani yake kinajengeka wivu. Ule wivu unakuja kuzaa chuki. Unaona watu wanakuchukia, lakini unajitafakari, nimemkosea nini? Nimekosa nini? Kwa sababu anajua kesho yako. Sasa hiyo ndio tunamtafuta Yesu Kristo hapo, kwamba atuondoe katika vifungo hivyo ili tuwe huru. Kama ni miaka 30 nitafanikiwa, nifanikiwe katika miaka hiyo, kwa sababu niko huru. Sasa usimruhusu shetani kwa kutenda dhambi.
Amen.
Kwa dhambi si kitu kizuri. Tunapoikemea dhambi tunajua madhara yake. Jehanamu haikuandaliwa kwa watu wa Mungu. Hii imeandaliwa shetani na jeshi lake.
Yeah.
Ndio iliandaliwa hiyo jehanamu. Hawakuandaliwa wanaojiita Wakristo. Ndio maana Yesu Kristo ametupa fursa ya kutubu tunapokosa, ili tuikimbie jehanamu, ili tuikwepe jehanamu. Ni kutubu. Lakini tusipotubu, dhambi ile inatutengenezea njia, inatuchongea njia, inakuwekea na lami ili usijikwae uende jehanamu vizuri. Kwa hiyo tuwe makini katika hilo. Lakini Yesu alikuja ili abebe dhambi zetu. Yesu alikuja ili abebe dhambi zetu msalabani. Tunapotubu kweli na kuamini, Yesu anafuta dhambi zetu na kutusamehe. Tunapotubu kweli, anasema hukumu uondolewa, kwa sababu tumeshapokea nini? Ondoleo la dhambi. Tunakuwa hatuna dhambi. Kwa hiyo hukumu inaondoka. Kwa hiyo tunapotubu lazima tumaanishe ili hukumu au ghadhabu ya Mungu iondoke kwetu. Ninawi walipotenda dhambi, Mungu akaghadhabika. Lakini anasema Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Akawaonea huruma, akamtuma mtumishi wake Yona, nenda Ninawi. Yona alipofika Ninawi, alipotangaza ule ujumbe, wale watu wa Ninawi kuanzia mfalme wao waliupokea, wakatii. Anasema wakafunga, wakamuomba Mungu awasamehe. Na Mungu akaiangalia mioyo yao, akajua kwamba hawa wameomba kwa kumaanisha, ghadhabu ya Mungu ikaondoka. Ninawi wakawa salama, kwa sababu toba yao ilimaanisha kuacha yale waliokuwa wanafanya. Wakapata ondoleo la dhambi, Mungu akawasamehe. Vivyo hivyo na sisi tukitubu kwa kumaanisha kuacha maovu, Mungu anaondoa hata ghadhabu iliyokuwa juu yako, anaondoa vifungo ulivyokuwa navyo, bila hata kumwambia mimi nilikuwa na kifungo fulani, lakini kule kumaanisha kwamba unatubu kweli, vifungo vinaweza kukatika. Vifungo ndani yako vinaweza kukatika. Watashangaa waliokutega, watashangaa waliokwendea kwa mganga wa kienyeji, mbona huyu hayuko hivi tena, vile tulivyotegemea hayuko hivi, kwa sababu vifungo vimekatika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Damu ya Yesu inakukomboa wewe, inakutoa katika utumwa.
Amen. Amen.
Maisha tunayoishi, tunaishi maisha magumu ya mateso kwa sababu tu Tumemkataa Yesu Kristo. Watu tumetoka familia mbalimbali. Hapa tulipo tumetoka familia mbalimbali. Maisha ya mwanadamu kuchukiana kunaanzia kwenye wivu. Tunapokuwa mtu anapopata wivu, wivu ndio unazaa chuki.
Yeah.
Tunasema katika ulimwengu wa roho, mtu anapozaliwa tu, wale wataalamu wa mambo ya ulimwengu wa roho wanajua huyu kesho atakuwa nani.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa huyu mama kesho atakuwa nani? Mtoto wa huyu baba kesho atakuwa nani? Ndani yake kinajengeka wivu. Ule wivu unakuja kuzaa chuki. Unaona watu wanakuchukia, lakini unajitafakari, nimemkosea nini? Nimekosa nini? Kwa sababu anajua kesho yako. Ameisoma katika ulimwengu wa roho, anaijua kesho yako. Anaanza kukuchukia. Huyo ndio anayekutengenezea vifungo. Anakuendea anapojua. Wanaita kwa wataalamu, si mafundi, wanatengeneza vifungo. Huyu asiwe hivyo. Tumeona huyu katika ulimwengu wa roho atakuwa mbunge, atakuwa waziri, atakuwa rais, asifikie huko. Wanakufunga. Yaani MWAISAKA hajaneemeke, wakati sisi wakwetu wako hiyo afu hata Yusufu ndugu zake walimchukia kwa kupendwa tu na baba.
Mm. Yeah.
Wanaomchukia si watu wa mbali, ndugu zake, kisa tu amependwa na baba. Kamshonea nini? Kanzu ndefu. Kila kitu Yusufu, kila kitu Yusufu. Wakina baba na kina mama muangalie, tutawaangamiza watoto wetu kwa kuwapenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zake Yusufu waliazimia jambo baya la kumtendea ndugu yao, lakini kusudi la Mungu walishindwa, kwa sababu Mungu alipanda kitu ndani yake, huyu atakuwa nani? Kwa hiyo Mungu akipandia kitu ndani yako, hapo utakuwa nani? Wengine wanaweza kuchelewesha, lakini itatimia.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutimia itatimia, japo watachelewesha. Sasa kukuchelewesha ndio hatukutaki.
Yeah.
Ndiko huko tunakomtafuta Yesu Kristo.
Amen.
Tusicheleweshwe. Uliambiwa utakuja kufanikiwa ukiwa na miaka 30, watakuchelewesha utakuja kufanikiwa na miaka 70. Sasa umechoka.
Yeah.
Utafaidikaje?
Ndiyo.
Kwa kuchelewa kwako umefanya hata watoto wako wasisome, kwa sababu umekosa hata uwezo wa kuwapeleka watoto shule.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndio tunamtafuta Yesu Kristo hapo, kwamba atuondoe katika vifungo hivyo ili tuwe huru. Kama ni miaka 30 nitafanikiwa, nifanikiwe katika miaka hiyo, kwa sababu niko huru. Sasa usimruhusu shetani kwa kutenda dhambi.
Amen.
Shetani hawezi kukuingia wewe kama hujatenda dhambi. Yaani anakuwa tu kama fisi yuko nyuma, ataanguka pale. Ngoja. Huyo ataanguka akifika pale. Anakuta wewe uanguka umegangamara unakwenda. Huyo anagangamara unakwenda. Huyo ataanguka, huyo ataanguka, nimkamatie hapo.
Yeah.
Anakuta umefika kwako, umefika nyumbani, umemshukuru Mungu, asante kwa kunifikisha hapa. Anauma ulimi huko, anang'ata vidole. Wewe subiri kesho tena. Kesho ukija hivyo. Kwa hiyo kila hatua unayokwenda ukimwacha Yesu Kristo anakunasa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Tusimwache Yesu Kristo.
Amen.
Mungu asamehi baadhi ya dhambi na kuziacha zingine, bali damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kusafisha dhambi zote na mtu anayemjia kwa toba ya kweli. Wewe ukimwendea Yesu kwa toba ya kweli, damu yake ya Yesu Kristo inakusafisha dhambi zote, akabaki hata kachembe. Agano la Kale walikuwa wanatumia damu ya mnyama, lakini anasema ilikuwa inafunika.
Mm.
Kufunika na kusafisha ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Maana ukifunika unaweza kaenda baadaye pale ukaiona.
Yeah.
Lakini kisafisha hakuna mahali utaenda ukaitafuta ukaiona, kwa sababu imesafishwa, haipo.
Mungu anasema atakutenga na dhambi zako kama ilivyo mashariki na magharibi. Kwa hiyo damu ya Yesu inatusafisha, inaondoa uovu wote tulio nao. Sio kwa sababu mimi dhambi zangu ni nyingi sana, sio kwa sababu mimi dhambi zangu ni nyekundu sana au nyekundu kama bendera. Hapana, damu ya Yesu inasafisha. Tutapata haki mbele za Mungu. Mtu yote anayemjia Mungu kwa toba ya kweli, anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukimwendea Yesu kwa kumaanisha na kuziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu tena mwenye haki, atazisafisha. Atazisafisha. Hatua ya nne, Petro anaambia mtapokewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu baada ya kutubu na msamaha wa dhambi. Mungu anatoa kipawa kikubwa sana, nacho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si nguvu tu au hisia ya kitu fulani, sio nguvu tu, bali Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anayekaa ndani ya washirika, ndani yetu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe anayekuja kukaa ndani yetu tunapokuwa tumetubu, tumebatizwa, tumeondolewa dhambi. Roho Mtakatifu atatujia, atakaa ndani yetu. Na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, na Mungu ndio amekaa ndani yetu. Kwa sababu nini? Miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Si mali yako wewe mwenyewe. Hii